Mtazamaji, furaha iliyoje wewe kuungana nasi katika kipindi unachokienzi, kipindi tunachokienzi sote, kipindi cha Sifa. Hapa tuna msifu Mwenyezi Mungu kwa saa nzima hivi, kisha baadaye nakupa kipindi cha Sifa 5 at 9. Leo ni tofauti kidogo. Kipindi hiki tumekiita Safari ya Sifa. Kwa nini? Hivi karibuni tangu tarehe 12 hivi tutakutana sote maeneo ya Kisumu. Mimi nafunga safari baada ya kipindi hiki naelekea Kisumu. Lakini sote tunakutana Kisumu kwa wiki nzima hivi tukikuletea vipindi vya familia. Tumewapa mwaliko wageni mashuhuri ambao wamefunga virago vyao pia tokea maeneo ya Marekani, na wamesema kwamba watatenga muda, watajitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwa wiki nzima hivi unabarikiwa kwa njia ya kipekee na zile tunaita kaya za familia. Hivyo basi nakusihi kwamba tunapofunga safari hii, ndiposa hata Sifa tumefunga safari tunaelekea Kisumu, wewe uweze kuandamana pamoja nasi kila siku. Vipindi hivi itakuwa inapeperushwa mbashara tokea maeneo ya Kisumu, ukipenda live kutokea Kisumu. Lakini kabla sijasema mengi kuhusu hafla hii, waacha nikulete karibu. Najua unashangaa leo hii kipindi hiki kinakujia kutokea wapi? Duka letu ambalo linashughulikia vitabu na mikanda ama kanda hivi. Niliambiwa hivi majuzi, nilirekebishwa nikaambiwa sio mikanda. Haya, matoleo tokea wanakwaya tofauti tofauti, zote na vitabu vyao vyote vinapatikana katika maduka yetu ya ABC. Hapa jijini Nairobi tunapatikana katika barabara ya Milimani iliyoko mkabala na jumba la Integrity hapa jijini Nairobi. Ukipenda kwa urahisi, kwa wale ambao wanafahamu kanisa mama linajulikana kama Nairobi Central Church, wengine wanaliita Maxwell. Pale ndani tu utapata afisi kadhaa. Kwanza stesheni ya Hope Channel Kenya tuko hapa. Kanisa la Nairobi Central Church liko hapa. ABC duka hili liko hapa hapa. Na vile vile kuna hospitali ya Better Living na mambo mengi. Hivyo basi leo hii tumesema kwamba tukujie moja kwa moja tokea duka letu la ABC ili hata wewe uweze kufahamu ikiwa unataka kitabu fulani. Kwa mfano, wacha nikupe tu mfano. Tunaelekea Kisumu, tutakuwa tunajifunza mambo ya familia. Kuna vitabu vingi tu ambavyo vinapatikana katika duka la ABC. Hapa nina kitabu wanasema 52 Ways to Parent a Happy Child, kwamba njia 52 ya kuweza kumkuza na kumlea mtoto aliye na furaha. Utapata katika duka la ABC. Vile vile njia ya kumwelekeza mtoto, Child Guidance, na imeandikwa na mwandishi mashuhuri anajulikana kama Mama E.G. White. Iko hapa hapa. Na vile vile hivi majuzi tumekuletea mzungumzaji ambaye tulikujia moja kwa moja mbashara tokea kanisa la New Life, anajulikana kama mchungaji Sostin Mfune. Naye pia ameandika kitabu ambacho ni kizuri sana kwa wazazi, Parenting for Heaven, kwamba wewe unalea yule mtoto ukimtayarisha kwa urithi wa juu mbinguni. Ni mengi nitasema nawe na kukufahamisha siku hii ya leo, lakini kwanza nakuletea waimbaji hawa watakao kubariki na nyimbo zao kuanzia hivi sasa.
Tuache ubize na mambo ya dunia, dunia, dunia. Tuache ubize na mambo ya dunia. Bize, bize, bize. Tuache ubize na mambo ya dunia, dunia, dunia. Tuache ubize na mambo ya dunia. Bize, bize, bize. Asubuhi bize, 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 bize.
Mchana bize, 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 jioni bize, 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 asubuhi bize, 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 mchana bize, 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 jioni bize, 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 bize. Dunia hii imefika mwisho wake, watu wamependa fedha kuliko Mungu, wameyapa mambo yao kipaumbele, hawajui mambo yote ni ya kitambo. Dunia hii imefika mwisho wake, watu wamependa fedha kuliko Mungu, wameyapa mambo yao kipaumbele, hawajui mambo yote ni ya kitambo. Tuache ubize na mambo ya dunia, dunia, dunia. Tuache ubize na mambo ya dunia. Bize, bize, bize. Tuache ubize na mambo ya dunia, dunia, dunia. Tuache ubize na mambo ya dunia. Bize, bize, bize. Asubuhi bize, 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 bize. Mchana bize, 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 bize. Jioni bize, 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 bize. Asubuhi bize, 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 bize. Mchana bize, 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 bize. Jioni bize, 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 bize.
Bize, bize, bize.
I stood aloof in the mountain with my animals, never caring that I beheld such a sight, such a wonder. Oh, there in the bush, I saw Jesus hearkening to me to put off my shoe. The fire of the Lord, the fire of the Lord was burning. I stood aloof in the mountain with my animals, never caring that I beheld such a sight, such a wonder. Oh, there in the bush, I saw Jesus hearkening to me to put off my shoe. The fire of the Lord, the fire of the Lord was burning. The fire of the Lord.
The fire of the Lord, it purifies and it glorifies. The fire fills us with the Spirit.
I pleaded with Jesus to look upon the souls of Sodom and Gomorrah of old, to forgive and redeem them. Oh, but then in the skies I saw sulfur coming down to earth. Eternal fire, the fire of the Lord was burning. Oh, I pleaded with my Jesus to look upon the souls of Sodom and Gomorrah of old, to forgive and redeem them. Oh, then in the skies I saw sulfur coming down to earth. Eternal fire, the fire of the Lord, the fire of the Lord was burning. The fire of the Lord. Ah, the fire, the fire of the Lord. Oh, the fire fills us with the Spirit. There comes a time in our lifetime when the devil makes a misery of living on earth. Oh yes, such a misery. Oh, these are the trials of your faith, keeping you prepared to live with Jesus. The fire of the Lord, the fire of the Lord is burning. There comes a time in our lifetime when the devil makes a misery of living on earth. Oh yes, such a misery. Oh, these are the trials of your faith, keeping you prepared to live with Jesus. The fire of the Lord, the fire of the Lord is burning. The fire of the Lord. The fire of the Lord. Oh, the fire fills us with the fire of the Lord. The fire of the Lord. Oh, the fire fills us with the fire of the Lord. The fire, the fire, the fire of the Lord.
Fills us with the Spirit. Ooh, ooh, ooh. Oh, oh, the fire of the Lord, the fire, fire. The fire of the Lord, the fire is burning, the fire is burning. Oh, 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 the fire of the Lord, the fire, fire.
Tangu zamani Bwana amekuwa upande wetu, sisi kama warithi wa ufalme. Ametutendea mambo makuu, na sasa tunaweza kusema haleluya, atukuzwe Bwana, haleluya, atukuzwe Bwana. Tangu zamani Bwana amekuwa upande wetu, sisi kama warithi wa ufalme. Ametutendea mambo makuu, na sasa tunaweza kusema haleluya, atukuzwe Bwana, haleluya, atukuzwe Bwana. Ametutendea mambo makuu, na sasa tunaweza eleza mabonde na milima wake mkono tumeona, gizani ndiye mwanga, Mwokozi asifiwe. Subiri, subiri kidogo, Bwana ajitukuze. Subiri, subiri kidogo, Bwana ajitukuze. Ametutendea mambo makuu, na sasa tunaweza eleza mabonde na milima wake mkono tumeona, gizani ndiye mwanga, Mwokozi asifiwe. Subiri, subiri kidogo, Bwana ajitukuze. Subiri, subiri kidogo, Bwana ajitukuze. Kundi la Bwana tumekwisha pitia mambo mengi, tumeuona mkono wa Mwokozi. Hakuna kitachotutenganisha, milele tutamsifu Bwana. Haleluya, utukuke Bwana, haleluya, utukuke Bwana. Kundi la Bwana tumekwisha pitia mambo mengi, tumeuona mkono wa Mwokozi. Hakuna kitachotutenganisha, milele tutamsifu Bwana. Haleluya, utukuke Bwana, Ametutendea mambo makuu, na sasa tunaweza eleza. Mabonde na milima wake mkono tumeona, gizani ndiye mwanga, Mwokozi asifiwe. Subiri, subiri kidogo, Bwana ajitukuze. Subiri, subiri kidogo, Bwana ajitukuze. Ametutendea mambo makuu, na sasa tunaweza eleza. Mabonde na milima wake mkono tumeona, gizani ndiye mwanga, Mwokozi asifiwe. Subiri, subiri kidogo, Bwana ajitukuze. Subiri, subiri kidogo, Bwana ajitukuze. Ametutendea mambo makuu, na sasa tunaweza eleza. Mabonde na milima wake mkono tumeona, gizani ndiye mwanga, Mwokozi asifiwe. Subiri, subiri kidogo, Bwana ajitukuze. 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 Kuna matumaini, mti uliokatwa utaweza chipuka tena na kutoa matawi mapya. Punde tutayaona maua yametameta, na mwishowe tutapata matunda kwa mti huo. Kuna matumaini, mti uliokatwa utaweza chipuka tena na kutoa matawi mapya. Punde tutayaona maua yametameta, na mwishowe tutapata matunda kwa mti huo. Ajikwae hataanguka, Mungu Muumba atamtegemeza. Wamngojao Bwana watapata nguvu, watapaa kama tai. Ajikwae hataanguka, Mungu Muumba atamtegemeza. Wamngojao Bwana watapata nguvu, watapaa kama tai. Kuna uwezekano mto uliofurika ukauke, na ule uliokauka ufurike tena. Ni majira ya maisha, kiangazi ijapo na masika yaja, panda shuka za maisha, jipe moyo, kuna matumaini. Kiangazi ijapo na masika yaja, panda shuka za maisha, jipe moyo, kuna matumaini. Ajikwae hataanguka, Mungu Muumba atamtegemeza. Wamngojao Bwana watapata nguvu, watapaa kama tai. Ajikwae hataanguka, Mungu Muumba atamtegemeza. Wamngojao Bwana watapata nguvu, watapaa kama tai.
Nikawekwa chini kati ya bonde, uwanda uliojaa mifupa mikavu mingi. Je, mifupa hii yaweza ishi? Bwana wewe wajua. Unabii katimizwa. Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Japo dhambi zenu zimewafanya kuwa kama mifupa mikavu, matumaini yenu yamepotea, muonapo mmekatiliwa mbali. Fungua fahamu zenu, sauti ya unabii sikieni. Ajikwae hataanguka, Mungu muumba atamtegemeza. Wamngojao Bwana watapata nguvu, watapaa kama tai. Ajikwae hataanguka, Mungu muumba atamtegemeza. Wamngojao Bwana watapata nguvu, watapaa kama tai. Ajikwae hataanguka, Mungu muumba atamtegemeza. Wamngojao Bwana watapata nguvu, watapaa kama tai. Ajikwae hataanguka, Mungu muumba atamtegemeza. Wamngojao Bwana watapata nguvu, watapaa kama tai.
Sio si bure, wala si utani.
Sio utani, twaendelea, tujeshi kubwa safarini pamoja, nia ni moja mpaka Yerusalemi.
Safari yetu kamwe si bure, tuna hakika na uzima, uzima, maana tu wazawa wa uteule.
Tumefanyika wana wa Mungu, miliki safi tena ndani ya Yesu. Kusali kwetu kwa hakika si bure.
Sio, sio, si bure. Kwa Yesu ni faida. Tuna sehemu ya kupeleka shida.
Sehemu,
Wema nazo fadhili zake zimetukuka.
wema Tukuka.
Ukimwona Yesu umepata wokovu.
Toka, Toka,
Toka, toka juu kule. Mungu kutazama, aone kama kuna wamtafutao.
Tafuteni
Tafuteni Mungu, maana apatikana.
Kimona, kimona.
Ukimwona Mungu umepata uzima. Sio, sio, si bure.
Sio.
Kwa Yesu ni faida.
Faida.
Tuna sehemu ya kupeleka shida.
Sehemu, sehemu.
Wema nazo fadhili zake zimetukuka.
Wema Tukuka.
Ukimwona Yesu umepata wokovu.
Toka, Toka,
Toka, toka juu kule. Mungu kutazama, aone kama kuna wamtafutao.
Tafuteni
Tafuteni Mungu, maana apatikana.
Kimona, kimona.
Ukimwona Mungu umepata uzima.
Hatukatai, kweli kuna vikwazo, vitisho vingi kukatisha tamaa. Hatuogopi maana tupo na Yesu.
Kusimamia safari yetu
Mwisho wa yote ntaishi naye. Hapo ndipo mwisho wa safari yetu, maumivu kwisha, habari yake.
Sio, sio, si bure, kwa Yesu ni faida, tuna sehemu ya kupeleka shida. Wema nazo fadhili zake zimetukuka, ukimwona Yesu umepata wokovu. Toka, toka, juu kule, Mungu kutazama, aone kama kuna wamtafutao. Tafuteni Mungu, maana apatikana. Ukimwona Mungu umepata uzima. Sio, sio, si bure, kwa Yesu ni faida, tuna sehemu ya kupeleka shida. Wema nazo fadhili zake zimetukuka, ukimwona Yesu umepata wokovu. Toka, toka, juu kule, Mungu kutazama, aone kama kuna wamtafutao. Tafuteni Mungu, maana apatikana. Ukimwona Mungu umepata uzima.
Mwelekezi wangu ananiambia kwamba ndio muda mwafaka sisi kuenda katika pumziko kidogo, na kusihi kwamba usiende mbali kwa sababu tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Nitakuletea wana Zablon Singers, kuna Redemption ambao walitubariki pia tokea maeneo ya Kisii. Kisha tokea maeneo ya Kisii nitakuteremsha chini kidogo tu tuelekee maeneo ya Kisumu. Pale utakutana na vijana ambao wamewabariki wengi kwa muda mrefu, wanajulikana kama Pillars of Faith. Wanapokubariki, nataka tuanze kurejelea sasa, ama tuanze kurudi, tufunganye virago tukirudi maeneo ya Nairobi. Tunapofika eneo la Nakuru pale, tutapumzika kidogo pale ili tuweze kuungana na vijana wakakamavu, vijana wa Royal Friends ambao pia watatubariki na nyimbo zao. Usiende mbali, baada ya muda usio mrefu.